Habari za saizi ndugu zangu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani. Makala yetu leo inahusu masuala ya jicho la tatu. Unapofanya zoezi la jicho la tatu na unapokuwa umefungua jicho la tatu, yeyote aliyefungua jicho la tatu ataona vitu kama hivi. Kuna wakati ana uwezo wa kuona nyoka, nyoka ambaye ni mkubwa kasimama, nyuma yake kuna moto, na ama kuona kama katokewa na malaika. Muda mwingine anaweza kuona mtu ambaye sura haionekani, ila unaona mavazi meupe. Na kuna wakati mwingine pia una uwezo wa kuona mianga ya rangi tofauti tofauti. Sawa? Ni kwa sababu tayari umeshaweza kufungua jicho la tatu, zile mishipa ya kufanya uone vitu vya gizani ambavyo mtu mwingine hawezi kuviona, basi wewe unaviona kutokana na kufungua jicho la tatu. Sasa unapofungua jicho la tatu au unapohitaji kufungua jicho la tatu, unatakiwa kuwa na msimamizi ambaye anakuongoza katika masuala ya chakra, kuanzia chakra ya kwanza mpaka chakra 7. Kufungua jicho la tatu ni mpaka umalize chakra zote 7. Sawa ndugu zangu, na zina faida sana kufungua jicho la tatu. Kwanza unafungua pia mishipa ya mivuto ya nyota yako. Kwanza pia unafungua mishipa ya upendo kukubalika, na pia unafungua mishipa ya kuona ambapo macho ya kawaida hayawezi kuona vitu vilivyokuwa gizani ama vitu vya rohoni. Na pia unafungua mishipa ya kiroho, unakuwa na power. Shanielewa ndugu zangu, ambaye yote ambaye atahitaji kufundishwa, Sharifu Ramadhani yupo na namba zake hizo hapo. Karibuni sana.